Kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Juu hata nikisinda nikisema mengi hautasika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila wakati na wakati wake tunaelekea kusimama kwa runinga. Na siku moja wakaniuliza, mama, unaweza manage masaa? Bwana Yesu apewe sifa. Maybe wanaonanga ni kama sikangi kile wananiuliza, bali tu niko kwa ile hali. Kwa hivyo unipe dakika yako, najua sitapitisha 30 minutes. Bwana Yesu apewe sifa. Ama sitapitisha mahali Mungu atanifikisha, lakini siwezi nikapitisha pale kwa sababu ninaomba Mungu aniwezeshe kwa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nikitii ninajua kuna mahali Mungu atanipeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Sijakosa wema wake Bwana. Sijakosa utukufu wake Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia nami katika Psalms 106 na tukarudishie Mungu shukrani mahali pale tukiwa pamoja, kwa sababu tukimrudishia shukrani tukiwa pamoja atatubariki sisi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna fumbi sana. Neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi akinena neno hili, kwa sababu Daudi alikuwa amepita na amepitia na alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa na pamoja na Roho wa Bwana. Anasema hivi, give thanks to the Lord because he is good. His love is eternal. Hiyo ni moja. How can tell all the great things he has done? Who can praise him in the 3. Happy are those who obey his command, who always do what is right. Nasema ya kwamba gocai Mwathani, gocai Mwathani, cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega, wendo wake nĩ wa nginya tene na tene. No ũngĩhota kũgana ciĩko cia hinya iria ekĩte, kana amũgoce ta ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu anauliza, kũrathimwo rĩ nĩ arĩa marũmagĩrĩra kĩhooto, o arĩa mekaga wega hingo ciothe. Bwana Yesu apewe sifa. Ati praise the God, praise the Lord, give thank you to the Lord because he is good, his love is eternal. Tushukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumshukuru Mungu. Wacheni tumshukuru Mungu. Gocai Mwathani, cokeriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega, wendo wake nĩ wa nginya tene tene. Tumshukuru Bwana kwa sababu ni mwema, upendo wake Mungu ni wa milele milele. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo tumshukuru Bwana, tumrudishie shukrani, tumsifu Bwana kwa sababu upendo wake ni wa milele na milele. Praise Jesus. Hallelujah.
Amen.
Upendo wangu unaweza kuwa ni upendo mdogo sana, ni kwa sababu upendo wangu ninaugawanyisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kunaye wale ninasema ni maadui wangu. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Maybe upendo wako umegawanyisha, kunao maadui, kuna kile utaki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini upendo wake Mungu ni wa milele na milele. Kwa hivyo neno la Bwana likamkujia Daudi na akaona ni vyema kuambia na kunenea watu wa Mungu, tumsifu Bwana, tumrudishie shukrani, ni kwa sababu Milele. Umfanye Mungu ufanye nini? Hakika na ukweli atakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ujue Mungu ni wa upendo mwingi. Siku moja mtu alikuwa anaitwa Kaini na akaua ndugu yake, na wakati alilia mbele za Bwana akamwambia njoo na akamsamehea. Praise Jesus. Wana wa Israeli wakaomba miungu na wakasahau na mahali walikuwa wametolewa naye Mungu. Na wakati wana wa Israeli walirudi kwa njia za Bwana, hakika na ukweli Bwana akawasamehea. Kwa hivyo upendo wake ni wa milele na milele. Upendo wake, tumsifu Bwana ni kwa sababu ni mwema. Tumsifu Jehova, tuinue jina lake ni kwa sababu ni mwema. Tusifu jina lake ni kwa sababu upendo wake. Katika nchi yetu tumegeuka na kukosa kumsifu Bwana na kukosa kutii na kukosa kuaminika. Hakika na ukweli na Mungu atatuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo wa Mungu. Kucheni na mioyo yenu, kucheni na roho zenu, kucheni na tumsifu Bwana, kucheni na tukamuinue Bwana. Kwetu turudishie Mungu shukrani, sifa zote na zikawe zake Bwana, sifa zote na usigawe na zikawe kwake Jehova, kwa sababu upendo wake ni wa milele na milele. Praise Jesus. Hallelujah. Ikai ni mwega atia Ngai. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Upendo wake ni wa milele na milele. Vile tulivyo, uliamuka akakupa uhai. Uliamuka ukiumwa akakupa nguvu za kutembea. Hey, na kweli huyu Mungu ni mwema. Na tumsifu Bwana kwa sababu upendo wake ni wa milele na milele. Siku ya leo mwezi mzima imeisha bila wewe kulazwa hospitali, bila kunyang'anywa uhai, bila watoto wako kunyang'anywa uhai, bila kuuawa na maadui wako. Praise Jesus. Hallelujah. Ona upendo wa Bwana. Turudishie Mungu shukrani. Ni kwa sababu maadui wako walikuwa wametoa macho, waue, wakuue, wakuhangaishe, lakini kwa upendo wa Mungu akakuzuia. Upendo wa Mungu ni wa milele na milele. Tumusifu Bwana, tumrudishie shukrani na kuenda kitu ndani yako ya kurudishia Mungu shukrani ni kwa sababu upendo wa Bwana ni wa milele na milele. Praise Jesus.
Amen.
Wengi walikuwa wanaamka asubuhi wanakuangalia kama umefungua mlango, ni kwa sababu ndani yao na ndani ya mioyo yao walikuwa wanadhani hautaamuka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini wakiamuka wanaona umeamuka. Haleluya. Ni kwa sababu upendo wa Mungu ni wa milele na milele, na ni kwa sababu upendo wake ni mwema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na shukrani zote tukasipe Bwana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mioyo yetu na ikamsifu Bwana ni kwa sababu ni mwema kwa kila wakati na kwa kila dakika kwangu, kwa kila wakati na kwa kila dakika kwako. Mungu ni mwema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunaye maadui ya nchi ya Kenya. Wakiamuka, wakilala, walikuwa wanafikiria Kenya itaisha ama president wa Kenya ataisha au wale wakubwa wataisha, lakini asubuhi wakiamuka, kwa sababu ya upendo wa Mungu na matendo ya Mungu, wanakuta kweli Kenya gagari. Bwana Yesu apewe sifa. Turudishie Mungu shukrani kwa sababu ni mwema. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ndani ya Daudi kulikuwa na jambo alikuwa ameliona la kurudishia Mungu shukrani. Na akasema, kujeni, njooni nyinyi wote. Tutoke kwa maombolezo. Tutoke kwa maombolezo. Na tutoke kwa kuvunjika mioyo yetu. Njooni turudishie Mungu shukrani. Haleluya. Hizo siku zote ni maelfu maelfu wamekufa. Wengine hata hawakufungua macho.
Kutoka kwa tumbo za mama yao, lakini ndani yao hawakukua, ndani ya mioyo yao haikukua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akaona kunalo jambo la kusema asanti, akaona kunalo jambo ya kumwambia Mungu asanti, asanti kwa wema wako Bwana, asanti kwa utukufu wako. Na akasema ya kwamba tumshukuru Bwana, tumrudishie shukurani, ni kwa sababu ufalme wake ni mwema, matendo yake ni mema. Akaona wema wa Bwana. Praise Jesus. Kwa hivyo akaona wema wa Bwana, akaona wema wa Bwana. Sijui kama ndani yako unaona wema wa Bwana. Haleluya. Sijui katika nchi ya Kenya kama inaona wema wa Bwana. Wasikamane, wasikane, wachukue na waende mbele ya Mungu na wakuwe na wakati wa kusema anastahili Bwana. Praise Jesus. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati wa kurudishia Mungu shukrani. Ni kwa sababu hata kama tulikuwa tumerudi nyuma, tulikuwa tumefungiwa kwa miezi 10, tulikuwa tumeinukiwa na magonjwa. Haleluya. Nchi kama Europe, nchi kama Amerika, nchi hizo za nje, na zikawa watu wengi wakafa. Sisi hapa kwetu tulikufa watu wadogo. Hata kama tulikufa, sio kama Italy, sio kama Amerika. Ni nini tulipea Mungu? Ni nini tulitenda Bwana? Ni nini tulifanya Mungu? Tukawa hatuwezi na ile ugonjwa kwa miezi 10. Ile wakati ulikuwa umefungiwa, hakuna kiangazi ilifika nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanaoga, watu walikuwa wanatembea, watu walikuwa wanapumua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengine wakakufa na njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi akaona hili jambo na ni jambo la maana sana, na ni kwa sababu hakukuwa amefanywa lile jambo peke yake, akawaita watu na akawaambia watu, kujeni turudishie Mungu shukrani. Praise Jesus. Hallelujah. Kujeni turudishie Mungu shukrani kwa matendo yenye ametutenda, kwa kutuponya kwenye ametuponya, kwa kutuokoa. Ndĩrenda kuga kutuhonokia. Roho wa confusion na ikashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikashindwa mfululizo. Haleluya. Mungu akatuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa yale yote akatuokoa. Haleluya. Maybe kuna kamutu kalikuwa kamejitayarisha kukutoa uhai, na kalikuwa mlimani ukufe, na kakaanza maombi, kengine kakarukaruka kwa mganga ati na ndiye uhai yako ikaishe ama uache kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa wema wake Bwana akakuokoa. Njoni turudishie Mungu shukrani. Simameni siku ya leo, wacha moyo wako na ukasimame na kurudishia Mungu shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakalala kwa hospitali, huyu akakufa, huyu akakufa, wewe ukaachwa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengi wakafutwa kazi, lakini kwao ndani ya wengine wewe ukaachwa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya, Mungu anatupenda sana. Tukiwa kwa ile kiangazi na tukiwa kwa kufungiwa, ndani ya kufungiwa, nani wa Faith alifungiwa? Kunaye? Nani alinyang'anywa kazi yake? Hakuna. He, kweli Mungu ni mwema. Kweli Mungu ni mwema. Njooni kanisa ya Faith. Njooni kanisa ya Faith. Turudishie Mungu shukrani kwa sababu ametenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Makanisa mengi yakafungwa, lakini ndani ya kanisa ikaachwa. Si kwa vile ikukuwa na maadui, walikuwa wanasema na ifungwe, na ifungwe. Haleluya. Tusetani tule tulikuwa tunashangilia.
Lakini haikufungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hey. Watu wengi wakafungiwa manyumba zao. Wewe ulifungiwa? Ulifungiwa? Hey, na kweli Mungu ni mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tuseme kwa miezi hiyo 10 hamkukuwa mnakula nyama. Mlikuwa mnakula nyama? Aya, na mlikuwa mnatoa wapi na kulikuwa kumefungwa? Jioni turudishie Mungu shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi akaona jambo ya kuita watu waje warudishie Mungu wao shukrani. Haleluya. Na sasa tumeanza mwaka, tumemaliza mwezi, na sasa Mungu ako pamoja nasi. Mungu anaendelea na kututenda mambo mema. Kujeni, njooni, njooni turudishie Mungu shukrani. Daudi akaona na akasema kwa watu wakarudishie Mungu wao shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Pili. Who can tell all the great things he has done? Who can praise him in turn? Happy hapo three. Happy are those who obey his command, who always do what is right. Hayayayayaya. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema hivi, hiyo mbili. No ũngĩhota kũgana ciĩko cia hinya iria ekĩte kana ũmũgoce ta ũrĩa kwagĩrĩire. No, Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo neno la Bwana linauliza, nani huyo anaweza tukuza matendo yake Bwana na akisema matendo yake vile ilivyo? Haleluya. Ati ni nani? Na ni swali linaulizwa. Nani ameitana? Mwanzo ameitana. Njooni turudishie Mungu shukrani kwa sababu ni mwema kwa kila wakati na matendo yake ni mema milele milele. Praise Jesus. Ingine ndio hiyo, na ikauliza ya kwamba nani huyo anaweza tukuza matendo yake Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni nani? Ni nani? Kunaye anaweza simama akiwa mahali pale patakatifu akirudishia Mungu shukrani na kusema asante Bwana kwa wema wako. Ni nani huyo anaweza patikana? Ni nani wewe unaweza patikana useme na uinue matendo yake Bwana? Praise Jesus. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hayayayaya, makanisani imekosa. Mungu anatafuta, anakosa. Mungu anatafuta kwa nyumba, anakosa. Haleluya. Mungu anatafuta nani ataweza kuinua matendo yake ama kusema matendo yake na aseme na haki na kweli. Ni nani huyo? Mungu anatafuta. Ni nani anaweza simama aseme matendo yake yale ameitenda na inue na aseme Mungu ametenda bila midomo, bali tu kitu imetoka ndani yake na haki na kweli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani huyo? Na unaoshio. Haleluya. Nani wewe unaweza jitokeza? Ni mfalme mgani anaweza simama katika nchi ya Kenya aseme matendo yake Bwana na aseme kweli Mungu ametenda? Ni nani huyo anaweza sanya watu? Ni president mgani? Ni mfalme mgani anaweza simama asanye watu na aseme Mungu ametenda mema ndani ya nchi ya Kenya? Kujeni, njooni tumrudishie shukrani. Huyo ndiye Mungu anatafuta. Haleluya. Je, wewe utapatikana? Je, mimi nitapatikana? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni nani huyo? Na atapatikana wapi? Makanisa ni chuki. Manyumba ni chuki. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Bwana itapatikana na ni nani atapatikana kukiwa vile kulivyo. Nchi yetu, hey, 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 ndio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Makanisa wameanza siasa. Mtu amevaa kijeshi ya Mungu, lakini anasimama na anasema BBI kieleweke, taga taga. Situtangatage kwa Bwana, situeleweke kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusaidie wale wanatuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisimama na tusifu Bwana, na tusimame na tuinue Bwana na tutangaze matendo yake Jehova, hakika na ukweli nchi yetu haitashuka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumesimamishwa na ndiye tukasimame na tukasikilia haki na kweli, bila kujua, bila kutambua huyu utabue Mungu, naye Mungu atabue mfalme, kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba mfalme hutoka kwa mkono wa Bwana. Hata tusinde tukipigana, hata tusinde tukifanya nini, mwenye amechaguliwa amechaguliwa. Mfalme mmoja alikuwa anaitwa Balaam na Balaki nabii wake, na wakaamua kuenda kulaani wana wa Israeli. Lakini Mungu, hata kama walikuwa wametoa dhabihu, Mungu aliwaangalia akawaambia, nani alisema yule nimebariki anaweza laaniwa? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacheni tutangaze matendo ya Bwana. Wacheni turudishie Mungu shukrani, na tukimrudishia shukrani na kutangaza wema wake, mfalme atapatikana mwenye Mungu anataka, mwenye ataongoza kutoka kwake Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nani huyo atasimama? Sasa ni nani? Watoto wamegeuka wazazi. Sasa ni mama chukua panga. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtoto hataki kunenewa na baba yake, hataki kuongeleshwa. Ai wewe madhi, ni nini ai? Ai huyu madhi, sasa unaniambia wewe acha. Nani mama yake? After kumrudishia panga. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe yara nitokasira na Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anauliza, ni nani huyo atasimama ama ataonekana katikati? Tangaze wema wa Bwana na aseme matendo yake Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo tatu sasa. Hiyo tatu. Nauliza hivi. Na inasema ya kwamba sasa kumekosekana. Juu hakuna. Mkiambiwa kujeni turudishie Mungu shukrani ya hii. Mimi na pia niko na njaa. Kujeni turudishie Mungu shukrani. Mnasikia kuna maombi ya kurudisha shukrani kule kanisani. Mimi sikuonekana. Sasa na mimi saa hiyo ni kimoyomoyo. Unasema kimoyomoyo. Mimi sitaenda kimoyomoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sitaenda. Nilale njaa halafu niende nikamwambia asante amenitenda nini? Bwana Yesu apewe sifa. Atina tunaambiwa tufike kanisani mapema kwa sababu ya na anatuambia tuende tukarudishie Mungu shukrani. Shukrani kivipi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Turudishe shukrani yake. Kumekosekana mwenye atasimama na kusema matendo ya Bwana. Kunaweza? Hakuna. Hakuna. Lakini anasema chooni turudishie Mungu shukrani kwa sababu matendo yake ni mema na matendo yake wema wake wa milele milele. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tatu, na ikasema hivi. Ujue ni neno la kurudishia Mungu shukrani. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa marũgamagĩrĩra kĩhooto, o arĩa mekaga wega hingo ciothe. Ati kubarikiwa ni wale wanasimama kwa ukweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kubarikiwa ni wale wanasimamanga kwa ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nani siku hizi anasimama na ukweli? Ni nani huyo? Ndiyo baraka ikuwe. Bwana Yesu apewe. Tutabarikiwa namna gani? Tutabarikiwa namna gani? Na ukweli imekosekana ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katoto kadogo hivi katakuja na kadanganye. Haleluya. Kaambie mama yake uongo, na ni uongo. Mama, unajua ule amenigonga. Haleluya. Lakini kubarikiwa ni kwa yule atasimama na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu gani? God is God of judgment. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu ni Mungu wa haki na kweli. Sababu unasikia na kubarikiwa ni kwa yule anasimama na ukweli. Haleluya. Nchi yetu nani anasimama na ukweli? Tutajua ukweli wa namna gani? Ukiingia kwa bibi na bwana wanaongea uongo. Huyu anawekelea mume wake, huyu naye mke wake. Kababa vile vile. Kakienda kwa social kanasema maneno ya uongo. Haleluya. Na alafu tunakimbia ndani ya madhabahu ama ndani ya hema za Bwana. Tunaenda in the temple of God. Tukienda kukaa na kusimama na tukiwa na uongo ndani yetu. Na tunadai baraka. Tunasikia baraka ni kwa yule anasimama na haki na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baraka zetu ziliachiliwa, lakini ni kwa sababu ya uongo zikasikwa na malaika wa anga, yule wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akasema hizi tulidanganyana na wewe, wacha kwanza nisike, wewe uteseke. Praise Jesus. Haleluya. Malaika wa uongo anasimama, baraka zimeachiliwa, lakini kunaye malaika alitumwa wa uongo akakuja akasuia baraka zile. Haleluya. Na akakubalishwa kwake Mungu mpaka asimame na haki na kweli. Mpaka wewe usimame na haki na kweli, huyu malaika akamadiwa na Mungu na akaachilia zile baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Nani ataonekana? Na ndio maboma zetu zikabarikiwe, na ndio makanisa ikabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na tunadai baraka, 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 baraka. Jichunguze kama umesimama na haki na kweli, kama ndani yako kunazo sifa zinatoka ndani ya moyo wako. Mungu akambariki na akamtende mema. Nimemaliza, barikiwe sana.
Amen. Unganisha mikono yako tena kwa sababu ya neno la Mungu. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Leo tumeambiwa ni siku ya kushukuru Mungu kupitia sifa zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu hizo ndio anastahili. Praise the name of the living God. Kwamba mambo mengi sana umepitia hii mwaka ama last year na pia hii Januari. Najua wengi wanaitanga mwezi ya kupita. Hallelujah. Mwezi ya kupitia before you set your mind venye utaweza kuwa, but Mungu amekupatia nguvu ya kustahimili majaribu na mashida yote ambayo imekuwa ikikuandama. Praise the name of the living God. If uko alive today, najua ya kwamba uko na jambo la kumwambia Mungu ni asante. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesikia tumeulizwa kama season ya corona tulikuwa tunakula nyama kila siku. Hallelujah. Unakuta kila mtu alikuwa anakula. Na hujui kwenye zinatoka. Hiyo ilikuwa ni manna from heaven. Praise the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. So tuko na jambo ya kumwambia Mungu ni asanti Na kulishukuru jina lake. Praise the name of the living God. Una sababu ya kusimama na kumwambia Mungu ni asante, ni kwa sababu ya mahali ambapo nimefika. Praise the name of the living God. Mtu anatoka kwa nyumba sometimes hata ajui venye kutaendelea mbele, lakini ukienda kwa kazi unapata tu umepata kitu ya kuweka kwa mfuko. Praise the name of the living God. Ni jambo la kumwambia Mungu ni asante. Kwa hivyo tushukuru jina la Mungu. Inua mkono wako kama umebarikiwa na neno zaidi, elekesha kwa mtumishi wa Mungu, useme abarikiwe, aongezewe mgurumo mara nyingine na nyingine kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kabisa.